Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kuchangia, nitoe tu ushauri wa jumla. Tunapozungumza hapa kwa hisia kali kumkosoa rais, tunashauriwa sisi wabunge wa CCM, mwambieni rais awe anakosolewa. Ndugu zangu, hata kwenye familia zetu kuna wakuu wa familia. Hivi huwa tunawatukana wale wakuu wa koo zetu? Tukitaka kuzungumza na wale wakuu wa koo zetu au wakuu wa familia zetu, huwa tunawajibu, tunawatukana? Tunaongea nao taratibu. Kwa hiyo ndugu zangu, mi naomba nishauri kwa nia njema kabisa. Rais ni rais tu, ni mamlaka ambayo amepewa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo lazima tumuheshimu, lazima tufahamu kwamba waligombea wengi, lakini Mungu alimpanga yeye awe rais wa Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tunasimama, jazba zetu kidogo tuwe tunazishusha chini, alafu tunajua huyu ndiye rais wetu, tupende tusipende, tayari Mungu ameisha mtukuza. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba sasa na mimi nianze kuchangia. Kwanza nimpongeze sana ndugu yangu Mwigulu kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika wizara hii, lakini pia nimpongeze ndugu yangu IGP kwa kazi nzuri anazofanya. Kwenye mazuri hapakosi kasoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nizizungumze kasoro hususan katika jimbo langu la Kigoma Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya polisi voti 28. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaangalia kwenye voti 28, naona mikoa mingine imetengewa pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za maaskari, wa ofisi za maUCD. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, umekuja Kigoma, umeona hali halisi ya maaskari. Niombe sana, kwa nini hamtoi upendeleo? Wilaya ya Uvinza ni wilaya mpya, ina miaka 6 sasa, lakini OCD hana nyumba, OCD hana ofisi, OCD hana gari. Mazingira kama yale anafanyaje kazi? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sana, nimeona mmetenga magari, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna gari hata moja kwenye wilaya. Gari ambalo tumepewa halmashauri ya Uvinza ni gari lililokuwa inatumika na kwenye ofisi ya RPC. Lakini tunavyoongea leo hii, hata pakitokea matukio ya ujambazi, OCD lazima aombe gari mkoani ndio afanye kazi katika eneo lake la kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana sana sana, hebu jaribuni kumwangalia OCD. Lakini la pili ni nyumba za maaskari. Maaskari wetu wanaishi uraiani, tunawatuma waende wakakamate wahalifu. Wanakamata vipi wahalifu wakati wanaishi nao uraiani? Kwa hiyo kwenye bajeti ijayo mjaribu kuangalia, mtenge pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za maaskari. Jamani, wana maisha magumu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, naomba nichangie magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo gereza la Ilagala. Gereza la Ilagala limechukua maeneo makubwa ya wananchi wa eneo la Ilagala. Mheshimiwa Waziri, ulikuja tukafanya kikao, ukatoa maelekezo tuhakiki mipaka ya wananchi na mipaka ya gereza. Uhakiki ule umeonyesha ni dhahiri kabisa kwamba gereza wamehodhi maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hebu tufikie mwisho. Wamechukua eneo kubwa karibuni ekari 5,000. Ekari 5,000, kwa nini wasitoe hata ekari 2,500 zirudi kwa wananchi, na zile 2,500 tuwaachie wao waendeleze na masuala mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwenda kwa haraka haraka kwa sababu nataka nisimame sana kwenye uhamiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhamiaji, tuna kero kubwa sana na uhamiaji ndani ya mkoa wa Kigoma.
Katika Tanzania hii sio Kigoma peke yake ambayo inapakana na nchi za jirani. Hata Arusha wanapakana na Kenya. Ukienda Mtwara wanapakana na Msumbiji. Lakini ukienda Kagera wanapakana na Rwanda. Leo wananchi wa Kigoma hatuishi na amani. Kutwa kucha tunaitwa Banyamulenge, tunaitwa Wakongo, tunaitwa Warundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, roho inatuuma sana sisi watu wa Kigoma. Roho inatuuma kwa sababu unaposikia wananchi wanavamiwa saa 8 za usiku, ile Kigoma ni Tanzania. Wananchi walioko ndani ya wilaya za Kigoma ni Watanzania. Leo tukisimama hapa tumechaguliwa kwa sababu ni Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuombe. Najua kwamba mkurugenzi wa uhamiaji ni mwanamke. Hali ya uhamiaji ndani ya mkoa wa Kigoma ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya ndugu zangu. Lazima ifike mahala tuambiane ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, abiria wa kutoka mkoa wa Kigoma wanapanda basi saa 11:30 alfajiri. Wakifika Uvinza mabasi yanasimamishwa, wanateremshwa wote, wanaanza kuambiwa we shuka tuone uraia wako, we shuka tuone uraia wako. Mbona maeneo mengine hamfanyi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshalalamika, nimeshaongea mpaka na mkurugenzi wa uhamiaji. Kwenye bajeti ya mwaka jana nilimuomba mkurugenzi wa uhamiaji pale nje kwamba hali ya operesheni zisizokuwa na ubinadamu hatuzitaki ndani ya mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma ni wa Tanzania. Kama tunaongea lugha moja na Warundi isiwe sababu. Ule ni mkoa wa Waha, ule ni mkoa wa Manyema, lakini sio mkoa ambao wa kusema sio wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeongea kwa jazba kubwa. Nizungumzie NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi la vitambulisho vya uraia Tanzania linaendelea katika mkoa wa Kigoma. Lakini cha kunisikitisha, wanaambiwa watoe pesa 15,000 ndio waweze kuandikishwa. Hivi ili zoezi la nchi nzima, mbona hatukusikia watu wanaambiwa watoe hela? Kwa nini sisi kule wanaambiwa watoe hela? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo yanayoendelea ndani ya mkoa wa Kigoma, kama sisi tusipowasemea hawana mtu mwingine wa kuwasemea. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu jaribu kuwasiliana na idara husika. Huu uonevu unaofanyika katika mkoa wa Kigoma hatuwezi kukubaliana nao Mheshimiwa Waziri. Tunajua we ni mchapakazi, tunajua ni msikivu, na mimi binafsi Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naunga mkono hoja.